By the way, tumejaribu kuondokea hii story ya Khalif Kairo. Yaani tunajaribu kabisa, lakini unajikuta amejirusha kwa mess nyingine na lazima turipoti. So, kuna hii story ambayo kuna fundraiser ambayo Khalif Kairo alikuwa anaomba watu pesa pale kwenye mtandao wa kijamii. Alafu mkumbuke kuna siku aliweza kuambia shabiki fulani tu, akamwambia nduthi ya mtoto wake, yani nduthi ya mtoto wa Khalif Kairo inaweza lipia ule kijana rent na pesa ya food for a whole new year. You guy, my guy, si kitambo, ni last year tu. Tena last year, nataka niwakumbushe, hii nataka kuwakumbusha tu roho safi, sina ile kikitu. There is this particular whole moment ambao Khalif Kairo alikuwa anapatia watu magari. Sijui mwenye ataandika poem nzuri ambayo itafurahisha mrembo wa kwake ataweza kuzawadiwa gari. Last year tu, you guy, my guy, hata hatujaenda mbali. A time like this last year, nakumbuka Khalif Kairo akitupostia jinsi ambavyo alikuwa ananunulia babe wa kwake Maria. Maria, alikuwa na mbaia mkufu wa 350,000 Kenya shillings. You know? Hey, Khalif Kairo, si at least utupeleke mos, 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 mama Milka, Milka, because unatukimbisha sana. You know, this is particular whole thing. Wacha nikusomea mtu wangu, you know, you got the juice, unataka hiyo chai, you know, si ulikuwa hapa juu unataka udaku ya jioni jioni. There's someone who is telling me that you are a hater, you are celebrating another man's downfall. Let me tell you one thing, my guy, I'm not celebrating. I'm just reporting the news. There's this particular whole moment we have tried before tufike hii extent. Tumejaribu sana kutetea Khalif Kairo hadi imefikia mahali lazima tu report news as they are. Inaonekana hapa Khalif Kairo is not fighting an ordinary Kenyan. Huyu ni someone somewhere who is so powerful. So either it is Ruto himself or the government. Inaweza kuwa tu ikimean ni hao tu watu wawili tu. Haiwezi kuwa ati ni watu wangapi, because nani anaweza endea kampuni ambayo jana jioni ilikuwa imeraise 100,000 US dollars. You know? Hiyo ni kaa 10 million. More than, it's around 12.9 million Kenya shillings zilikuwa zimeraiziwa according to Khalif Kairo. But mtu wangu, stories za Khalif Kairo ni ngumu kuzielewa. But before that, let us dive to this particular whole story. Tuone hii mastori ya kwake ya kudade inaendea aje. Vehicle dealer Khalif Kairo in court over latest 3 million Kenya shillings case. Second-hand vehicle dealer Joseph Kairo Wambui, widely known as Khalif Kairo, was arraigned at Milimani Law Courts on Wednesday, January 29, 2025, in connection with yet another case of fraud. Jamani, mnaisikiza? Wacha tu drop tu nayo. Kairo, who runs Kai and Karo Limited, was charged with obtaining 3.045 million Kenya shillings from Dan Odhiambo Odundo. Kuna mtu pahali fulani alikuwa anasema maybe Khalif Kairo anakona madem. Amekona mjaka. Sicheki, sicheki kwa ubaya, msinijudge. You got my guy. It's going to be hotter than it was yesterday. I'm not celebrating my guy. I'm just reading the story. Simesema mimi ni hater. Mimi ni hater na nasemanga Kasongo must go. You guys, my guys. Mimi nimeajiriwa tu kuwaletea news.
Eve hakuniweka hapa kuwaletea kitu ingine. Just deliver the news. The charge states that between October 5 and October 7, 2024, at Westlands Business Park, Nairobi County, acting through his company Kai and Caro Limited, he falsely represented that he could import a Volkswagen Tiguan 1.4 line from Japan. The complainant, Dan Odhiambo Odundo, was deceived by these claims, resulting in the payment of the sum in question. So, wadau, mnafuatilia? Twende tu nayo. Kairo, who was arrested on Tuesday, January 28, 2025, was brought to court on January 29th, where he pleaded not guilty to the charge of cheating under Section 315 of the Penal Code. In his defense, Kairo denied the allegations that he had misrepresented his ability to import the vehicle and that the complainant had been misled into paying the money. Sasa ameanza kurushia ngoli huyu client. Ameanza kusema huyu client, quotes in quotes, ni yako na makosa, hafanyi jinsi ambavyo inafaa. In his defense, Kairo denied the allegation that he had misrepresented his ability to import the vehicle and that the complainant had been misled into paying the money. Nilikuwa nataka msikie hapo tena. So I emphasized, my guys. Witnesses including Simon Otieno Odhiambo, Albert Hesbon Odundo, and police officer Wako Jasos are expected to testify in the case. And guys, before hata tumalizie, nataka tuguzie historia yake ya mwisho. Hii ndio sasa inaua. Controversial city car dealer Khalif Kairo suffers fresh blow as his We Funder campaign account, which raised 12.9 million Kenya shillings in 24 hours, is shut down due to ongoing legal cases. Wadau, hivyo ndivyo mambo iko hot kwa ground. Lakini nikikuja kuripoti hizi news, mnakuja mnasema ni haters. Wakati nilikuwa natetea Kairo, hamkuniona kama hater jamani? Sasa hivi ndio nimeanza kuwa hater. But you know what? Siku zote I appreciate all your opinions. Every opinion I appreciate. I respect it. It doesn't matter. Nataka kwanza tuguzie comment section fulani ya wale watu wanasema God is going through a refining process. You know? Acha tuguzie hapa. Kuna comment section, kuna comment fulani naona ikitrend. You, Asamo, Clement and some few other operatives have been assigned to him by his competitors and have been paid huge monies for the job. Not like I sanitize him though. So kila mtu sasa hivi ana agree Kairo ni mbaya, lakini naingia hapa kwenye comment sections mnaanza kusema jamani, nyewe mmelipwa kumchafuria Khalif Kairo jina. By the way, wacheni niwaambie hivi, na mimi nawaambia ukweli, hakuna siku nitakuja hapa kumchafuria mwanaume mwenzangu jina, hata nikiwa nimelipwa hela ngapi. Although hata nikilipwa nitamchafuria tu. But mimi sio Kasipul. Kasipul is the guy that unaweza mlipa thao sasa hivi aende atusi mtu fulani, akienda afike kwa hiyo mtu aambiwe chawa ya rais, shika hii 250 buda, useme mimi ndio best. Saa ile ndo ulikuwa umempatia aende amtusi na hiyo jua tu imeoshwa hivyo. By the way, you cannot pay me nikutusie mtu, but leta hiyo pesa nikuonyeshe jinsi ambavyo wanafanywangu. But that is bad. That is a very bad idea. I was only joking about it. Watu wangu, part 2 loading soon. But before that, Before all that, definitely kuna kitu moja mnafaa mlearn. Nyinyi wote wa Kenya, usiwahi mess na serikali ukiwa na biashara kubwa, ukiwa kwa mtandao. But it is always right for you to fight for your business. But Khalif Kairo, hapa ulicheza na gava, na ukweli ni kuwa usipowapatia kile kitu ambacho naona kama wanataka, watakuangusha. Khalif Kairo, mi naweza kupatia advice moja safi, we tusaliti tu. That is the only thing that will take care of you. We tusaliti. Hakuna haja sijui kaa hapo umekaa ngumu. Sisi tutazidi huku nje kupambana. Enda tu utusaliti na unyamaze. Sema umeanza kusupport gava. Ikifika 2027 uaruke kama mimba jamani. That is the only way unaweza itumia kusurvive hii mtaa, biashara yako ikikuwa targeted. Because huyu si ati adui, hii ni government. The government ndio inakimbizana na Khalif Kairo unyo unyo. Because alafu tena unajua shida ingine Khalif Kairo, umekuwa ukibrag for a long time, yaani umekuwa ukinyambia watu huku kwenye mtandao wa kijamii. So saa hii hata unakosa marafiki wale wa kustand kando yako waseme "I stand with Khalif Kairo." Unakosa hao juu uliwatusi. But anyway, you will definitely rise again. Sina mambo mob ya kukuambia. I'll definitely tell you that you are going to rise up again. But gava ndio inakimbizana na wewe. Hakuna mtu ako hapa nje kukuharibia jina, ni gava na Kasongo. Hiyo nimekuambia. Hiyo ndio ukweli. Juu ile international donations zenye zilikuwa zishaanza kuchangwa jana. For sure, hata ukiwa na akili yako timamu, fikiria tu uone. Na najua hata Khalif Kairo anajua ni gava inamsumbua sasa hivi. Gava imekuwa ikidelay gari zake pale kwa port Mombasa. Gava imekuwa ikidelay clearance za magari za Khalif Kairo pale port. Because Khalif Kairo alisimama kupinga utawala mbovu. That is the thing. Lazima muunderstand hapo. Hii vita yote Khalif Kairo anapigwa juu alisimama na Gen Z. Alisimama kupigania utawala mbovu. Lakini sasa shida ya Khalif Kairo, aliingiza baridi huo wakati. Tena hiyo time ni kama kuna many factors ambazo alipiga serikali, akapiga umalashlash, yaani kazi ilikuwa punani. Iwe ya Wavinya, iwe ya Maria, mambo kama hayo. Hiyo ndio imefanya kijana wetu sasa hivi ana strain. Ana strain because of something like that. I believe in him because at the age of Khalif Kairo, I don't think that ni watu wengi wanakuanga wamefika hiyo level ya business. Ni watu wachache sana. The guy is so genius in terms of marketing, in terms of business. Ni hapa tu kuna kashida fulani na itapita tu. Yatapita. Mi sio kwa mashabani. Jamani, mweza kucheki hiyo story ya DRC? Kimbia pale YouTube jamani, kama hujaiwatch. Kwa hiyo channel yetu, iwatch, ndio the video iko hapa mbele. Utaweza kuelewa mambo mengi ya gold smuggling na jinsi ambavyo Kenyan politicians wanajifanyanga roho safi huku, lakini wanapiga deal zingine mwenda huko. Jamani, that is the only way, na hapo ndipo utaweza kupata mambo jinsi ambavyo yanafanyika huko.
Watu wangu hapa, tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye. Jina langu ni Anthony Jenga. Please remember to like, subscribe and share. Alafu sasa mambo inaendelea kuwa moto tena zaidi. Watu wangu hapa, tuonane. Bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.